Mambo ni vipi? Matumai upo salama kabisa. Mwenyezi Mungu amekutia nguvu kuiona siku nyingine. Hii ni VamTv, karibu wasaa wa simulizi, na leo simulizi yetu ni Natalia. Tulikuwa tumeacha kidogo nyuma, lakini tulikuwa na simulizi mingi, so far wacha turudi kidogo katika simulizi hii. Tunaendelea kipande cha 15, 16, lakini tutarudi kipande cha 15 ili nikupee pale ambapo tuliishia uweze kupata. Kubwa, kama haujisubscribe unaweza kusubscribe, kulike, kucomment. Na hii ni VamTv. Karibu na Mungu akubariki. Tuanze. Selina aliniuliza hivi, huyo mwanaume unayemtarajia ni Labisoni au kuna mwingine? Nilimwambia hakuna mwingine, ni huyo huyo Labisoni. Selina alicheka sana kisha akanipa pole. Nilimuuliza, mbona unanipa pole, kuna nini kwani? Baada ya kumuuliza hivyo, Selina aliniambia, Natalia, nakusikitikia sana. Vipi, una kifua? Mie sitaki kesi. Mie nikaja kupata taarifa zikakupandisha presha ukajikufia. Kesi nikapewa mie shoga, una kifua? Selina aliniuliza kwa msisitizo. Mapigo ya moyo yalinienda kasi sana. Nilijiuliza ni habari gani hizo anazotaka kuniambia Selina. Hapo ndipo tulishia sehemu ya 15 na hii ni sehemu ya 16. Wacha niseme shukrani zangu za dhati kwa wote ambao mnanitegea sikio mwanzo mwisho. Mungu awabariki na Mungu awatie nguvu. Tuendelee kupeana support. Baada ya Selina kuniuliza kama nina kifua cha kuyahifadhi haya mambo anayotaka kuniambia mazito, kwanza mapigo yangu ya moyo yalianza kunienda kasi sana. Nilisweat mwili mzima. Nilijiuliza Selina anataka kuniambia kitu gani hicho. Nilimwambia Selina, naomba hicho unachotaka kuniambia kisiwe cha kuniumiza, wala zisiwe habari mbaya juu ya Rabisoni. Baada ya kumwambia hayo, yeye alirudia tu kuniuliza, shoga, una kifua? Nilimwambia ndio, kifua ninacho. Baada ya kumwambia hivyo, Selina aliniambia, hilo ndilo jibu ulilotakiwa kunijibu na sio kunipangia kipi cha kukwambia. Akaniambia, hivi una habari kuwa mwenzio jana kafunga ndoa? Na haikuwa ndoa ya kitoto, yani ilikuwa ni bonge moja la harusi ya kijeshi. Subiria nitakutumia picha na wewe uweze ushuhudie. Nilimuuliza Selina, unaongea kuhusu nini? Mbona sikuelewi? Selina aliniambia jana Labisoni kafunga ndoa na Isabela, na hii leo wameondoka kwenda honeymoon huko Paris. Alafu sasa hivi una taarifa kuwa wazazi wote ni wanajeshi? Baba yake Isabela ni brigadier na mama yake ni lieutenant general. Na si hivyo tu, hata huyo Isabela ni daktari wa kijeshi. Mwenzio katokea kwenye military family. Hivyo unafikiri kirahisi rahisi tu Rabisoni anaweza kamwacha Isabela akarudia na wewe? Natalia, hebu amka usingizini, acha hizo ndoto za kijinga Zohota kuhusiana na Labisoni. Yule mwanaume hawezi kuwa wako na hata kaa akawa wako kamwe. Hebu acha kupoteza muda, mkubali Dennis. Huyo ni husband material. Chunga sana usijempoteza. Kwa kweli nilichomjibu Selina ni kwamba hata Labisoni akiwa ameoa, mimi niko tayari kuwa mchepuko wake wa maisha yangu yote. Nilijikaza tu kujibu, lakini ukweli ni kwamba zile taarifa za Labisoni kumuoa Isabela ziliniumiza sana kupita kiasi. Baada ya Selina kuniambia vile, alinitumia foto pamoja na video nyingi sana za Labisoni pamoja na mke wake Isabela wakiwa katika sherehe za kufurahia siku yao ya kufunga ndoa. Wawili wale walionekana kuwa wenye furaha sana, na pia kila mmoja alionekana kuwa na upendo wa dhati sana kwa mwenzie. Zile picha zao za harusi zilinitia ukichaa kichwani kwangu. Nililia mno mie Natalia. Nilijuta kumfumla Labisoni. Nilijiuliza nitafanya nini ili nimsahau Labisoni. Niliulaumu ujauzito wangu na tumbo langu kwa kubeba ujauzito wa Labisoni. Nilianza kujipiga ngumi za tumbo. Nilitamani hata kuutoa ule ujauzito niliokuwa nao. Labisoni, kwa nini umeniacha? Hivi ni kweli hujui ni kiasi gani ninavyokupenda? Kwani umeamua kuumiza moyo wangu na kuchukia wewe na ukoo wako wote? Namchukia hata mwanao aliyeko tumboni kwangu. Nilimlani Labisoni na ukoo wake wote. Siku ile ilikuwa ni siku ya maumivu makali sana kwangu. Jamani, maisha haya. Selina alinitumia message akaniambia, Natalia, najua maumivu unayoyapitia saizi ni makubwa sana, na kuomba ulie, lia, lia, ondoa sumu moyoni mwako. Baada ya hapo fanya maamuzi sahihi. Move on. Acha kumfikiria Labisoni. Delete kumbukumbu zote zako na Labisoni kichwani kwako. Kisha ufanye kama nilivyokuelekeza. Hakikisha unafanya mapenzi na Dennis. Baada ya hapo utamsingizia huyo Dennis ujauzito ulionao kuwa ni wa kwake. Baada ya siku bado sikuwa tayari kulala na Dennis. Jamani, huyo kaka sio kama ni mbaya. Hapana, sio mbaya hata. Na wala sio kilema Dennis. Ni bonge la moja la mtenda boy. Tatizo ni moyo, sijui hata ni kwa nini moyo wangu ulishindwa kumpenda Dennis. Nyie ni mkyuti hatari. Sema tu moyo wangu ndio ulikuwa mzito kumpenda Dennis. Ila ni mwanaume ambaye wala hakuwa na kasoro yoyote ile. Dennis ana sifa zote, kwanza ni black handsome. Ana pesa, yuko vizuri sana kimaisha. He is very romantic, alafu msafi sana, anajua kuhandle kila nilichokitaka kwa huyu mwanaume nilikuwa nakipata. Vipi? Wewe na huyo wako unakipata kila kitu ambacho unakihitaji au mpaka ngumi ndipo upate? Kiufupi kwake nilikuwa naishi kama malkia. Nilimwambia Selina, ya kwamba mimi siwezi kulala na Dennis, yaani sina hata hisia naye. Nitawezaje sasa kufanya mapenzi na yeye? Selina aliniambia, Natalia, hebu ifikie pahara ukue, angalia makosa uliyoyafanya kipindi cha kwanza, hakikisha hayajirudi tena. Mwanaume wa kwanza aliyekudunga mimba ukiwa shule alikuacha, huyo naye yuko kwenye kitengo hicho hicho cha kijeshi la polisi. Haya, huyo wa pili naye ni mjeda, kakudunga mimba na kisha kakutelekeza, kaenda kumuoa mwanamke mwingine. Bado Mwenyezi Mungu kakuletea mwanaume wa kukufuta machozi, ila unajidai eti moyo haumpendi. Kwani wewe unashindwa kucontrol huo moyo wako, Natalia? Na kuwa pia Dennis akikuponyoka, basi hutokaa ukapata mwanaume mwingine katika maisha yako yote. Huyu rafiki yangu naye, yeye wala hakujali upendo wangu kwa Labison. Alikuwa anaforce tu nimpende Dennis. Bado niliendelea kuwa mbishi, yani sijui hata shetani gani aliyekaniingia kichwani kwangu mwenzenu. Bado niliendelea kuwa na imani ya kwamba Labison ipo siku tu atanirudia na atanioa, mimi niwe mke wake. Kuwa na Dennis moyo ulikuwa haujaridhia bado. Usiku niliwaza vitu vingi sana, niliwaza mpaka kumuoa Isabela, ili mradi tu akae mbali na Labison wangu. Niliapa kufanya juu chini ili niweze kuivunja ndoa yao. Sitojali kuwa ni mtoto aliyetokea kwenye familia ya kijeshi. Niko tayari kwa lolote. Kesho yake asubuhi, Dennis kama kawaida alifika kule chumbani kwangu. Hii ilikuwa ni kawaida yake. Kila akiamka alikuwa anakuja chumbani kwangu kunijalia hali, na mara nyingi alikuwaga anapenda sana kunipa kiss na mhug za kutosha kila siku asubuhi. Dennis alikuwa anapenda kuniandalia breakfast kabla ya hajaenda kazini. Dennis alikuwa ananihendo kama katoto kadogo. Nye, yule kaka kiukweli anajua sana kumkea mtoto wa kike. Hivi huyo unayemwita my husband material anakukea kama Natalia alivyokuwa anatunzwa na Dennis au bado? Haya bana, bado. Kama bado mwambie aanze sasa. Baada ya Dennis kuingia kule chumbani kwangu, nilijikuta zile hisia nilizokuwa nazo, hasira zile nilizokuwa nazo zote zimehamia kwake. Nilimwambia Dennis, please leave me alone. Ondoka chumbani kwangu, niache peke yangu. Moyo wangu ulikuwa unavuja damu kwa sababu ya Labison. Niliendelea kumwashia moto Mr. Dennis. Nilimwambia, Dennis, hivi huoni tu kuwa sikupendi? Ni kwa nini unalazimisha mimi nikupende? I hate you. Na sitokaa nikupende na kuchukia. Niliongea kwa sauti ya juu sana na niliongea maneno makali sana kiasi kwamba Dennis ilibidi azibe masikio yake. Oh. Mtoto wa watu aliganda pale mlangoni kama sanamu. Alibaki tu kunitizama kwa macho yenye huzuni sana. Dennis alilia, machozi mengi sana yalimtoka machoni kwake. Alisimama kimya kimya bila kunisemesha kitu chochote. Baada ya kulia sana, hatimaye aliondoka kule chumbani kwangu. Baada ya Dennis kutoka kule chumbani kwangu, Nilianza kujilaumu. Nikajiuliza nimefanya nini hiki? Nilihofia kwa yale maneno makali niliyomtamkia Denisi yasijempata hasira akachukulia maamuzi mabaya. Niliona ni vyema nimfuate, nimwahi nikamwombe msamaha kabla hakijatokea kitu kibaya kitakachonigharimu. Nilienda hadi chumbani kwa Denisi, niligonga mlango, lakini palionekana ni kama hakuna mtu yeyote kule ndani. Nilirudi chumbani kwangu haraka, nikaivua ile night dress nikavaa nguo nyingine. Baada ya hapo nilishuka chini kwa ajili ya kwenda kumwangalia Denisi wangu. Kule sitting room Denisi hakuwepo. Nilimkuta tu yule msichana wetu wa kazi akiwa anafanya usafi. Nilimuuliza, Denisi umemwona? Aliniambia ndio, ametoka nje mida hii hii tu. Nilimkimbilia nje kwa ajili ya kwenda kuangalia kama Dennis bado yupo. Nilifika pale nje, niliona gari la Dennis likiwa ndo linaishia kule getini. Nilipaza sauti yangu nikamuita huku nikimbilia kule getini. Dennis hakuitika, ndo kwanza alibinya na remote akawa amelifunga geti. Baada ya hapo aliondoa gari kwa mwendo wa kasi sana. Niliogopa mno. Ilibidi nichukue gari yangu haraka. Nikatoka kwenda kumfuatilia Denisi. Nilitaka tu nimuombe msamaha juu ya kile kitu kilichotokea chumbani kwangu asubuhi. Nilikuwa na drive gari kwa kasi sana, sikuwa naangalia hata alama za barabarani. Mimi nilikuwa busy kuliangalia gari la Denisi liko wapi, nikiwa sina hili wala lile. Ghafla nilisikia sauti ya kishindo kikubwa na cha kutisha sana. Ningali bado naendelea kutahamaki juu ya kishindo kile. Ghafla nilijihisi ni kama vile ninapaa. Niliita, Mungu wangu, ni nini hiki? Niliongea kwa sauti, bado nilikuwa niko ndani ya gari, nikiwa bado niko kwenye mshike mshike wa kujiuliza kitu kinachoendelea. Ghafla gari langu lilitua chini kwa kishindo, alafu ikaanza kuserereka chini huko mabondeni. Nilianza kupiga kelele kule ndani ya gari kuwaita watu wanisaidie. Mungu wangu, nakufa, nisaidie, nakufa. Nilikuwa naita kwa nguvu, na muda huo gari langu lilizidi kushuka chini zaidi kwenye korongo. Nilikuwa navingirika tu kule ndani ya gari. Nilichanwa chanwa na vioo vya gari iliyokuwa vimevunjika kutokana na lile ajali mbaya iliyoikuta gari yangu. Nilimuita Mwenyezi Mungu nikamwambia, E Mungu, naomba uniokoe, sitaki kufa mie. E bana, uzuri ulionao usilingi nao. Mtu akikupenda amekupenda, usipoteze nafasi yako. Jogoo huwika asubuhi, siku nyingine zinakuja. Hii haina kukosa. Tukutane kipande cha 17 panapo majaliwa. Kesho ni siku.